Hey, mambo vipi? Mambo ni gani kutoka kipande chochote ambacho upo right now? Bila shaka ni kwamba uko safi kabisa. E bana, tupo pamoja na mshikaji wangu hapa wa faida kabisa, hapa tumechill. Mimi naitwa Askofu Marcelo on this one.
Bana Zildadi kabisa.
Yeah, e bana, kamjadala fulani hivi hapa. E bana, tuko nako na kitu ambacho kipo mezani ni kwamba e bana, kwa nini zamani na sasa hivi mahusiano ya zamani yalikuwa yanadumu sana tofauti na ya mahusiano ya sasa hivi? E bana, mambo kwani mambo vipi kwanza mshikaji wangu?
Bana niko poa kabisa, heri kabisa.
Ah, hiyo nimeipiga vibaya, sijaipenda. Hem, tuirudie. E bana, mambo vipi? Mambo ni gani kutoka kipande chochote ambacho upo right now? Bila shaka ni kwamba uko safi, lakini hapa ni Askofu Masela pamoja na mshikaji wangu faida kabisa wa kuitwa E bana, leo tuko na kamjadala fulani hivi ambako kapo mezani, na jambo ambalo sasa hivi tuko nalo ni kwamba kwa nini mahusiano ya zamani yalikuwa na dumu tofauti kabisa na mahusiano ya sasa.
Zildadi kabisa.
E bana Zildadi, sasa hapo mimi nataka kwanza tujue kwamba utofauti wa mahusiano ya zamani na ya sasa, wewe unaona utofauti uko wapi?
Yes. Utofauti upo na kwanza kabla ya kukujibu ni kuuliza kwanza swali moja.
Ehe,
Wewe mpenzi wako ambaye uko naye sasa hivi, si ulishakuwa na mpenzi nyuma?
yeah, ehe.
Lakini huyu sasa hivi umempata, si ndio? Mpenzi wako sasa hivi una muda gani naye gani?
Muda wa sasa hivi wa mpenzi wa sasa hivi almost kama mwaka hivi.
Eh, wa sasa hivi ambaye wa nyuma.
O, wa nyuma tuliweza kudumu muda fulani hivi mchache.
Kwa nini sasa uliweza kudumu? Kwa hiyo sasa hapo mwenyewe unaweza kutofautisha kwanza kiivo, lakini ingalia kwamba hapa hatuwezi kumpa sifa mpenzi wa nyuma kwa sababu mpaka sasa hivi mtu umempata sasa hivi maki unajua kabisa ni mtu sahihi kwako na maisha yanaenda, si ndio?
Ehe. Mm. Mm.
Kwa hiyo mapenzi ya nyuma na ya sasa hivi ni lazima yawe tofauti, kwa sababu nyuma huko watu kwanza, mitandao cha kwanza naweza kukwambia mitandao ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinaweza vikachangia mtu kuweza kubadilika hasa katika mahusiano, lakini pia marafiki pia wanaweza kusababisha kuharibu mahusiano ya mtu.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm.
Hapo nyuma marafiki, unajua kwenye engo ya mitandao sasa, hapo nyuma watu wengi hawakuwa hawadili sana na mitandao, kwamba yeye yani yeye muda yote bwana anamwaza kwamba askofu saizi atakuwa sehemu fulani, askofu hivi na hivi na hivi, labda mnaongea kwenye simu, hello baby, yeah, fresh fresh.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi mwanamke ambaye unampata sasa hivi, labda uko zako kazini, labda yuko zake maskani kwa nyumbani, au labda yuko sehemu yoyote, akachukua simu akaingia TikTok akaanza kuona mle vitu, mara sijui kina nani, kuna ma handsome boy sasa hivi TikTok baba hatari tayari pale anaweza kupagawa.
Mm. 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 Eh.
Ni moja kati ya impact ambayo pia nasema mbona mimi bwana wangu hanifanyii hivi? Kuna labda kuna mshikaji ameona kwenye TikTok au kwenye Instagram au kwenye nini, watu napeana mazawadi, mbona askofu hanifanyii hivi?
Mm.
Mentality yake tayari inabadilika, tofauti na zamani.
Mm.
Masuala ya Instagram hayapo, utayaona wapi babu, uko na kiswaswadu. Kwa hiyo kwenye engo ya mitandao ya kijamii pia na yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho pia kinaweza kusababisha kwa sasa hivi mahusiano ya sasa hivi yasiwe yanadumu.
Mm. Mm. Sasa upatikanaji wa ugumu wa kuweza kumpata mwanamke zamani uliwezaje kusaidia mahusiano ya zamani kuweza kudumu?
Imagine mwenyewe kwamba mwanamke wa zamani kumpata, ushatumia neno ugumu, kwamba lazima ulitumia nguvu kubwa sana kuweza kumpata.
Aha.
So nguvu kubwa nyingi pia lazima itaonekana kuweza kumuonyesha upendo, kumjali, kila kitu.
Aha. Aha.
Yaani the way ambavyo nguvu ulitumia kuweza kumpata ndio nguvu ile ile naamini siku zote itaweza kukutumia wewe hapo kuweza kuhandle lile penzi lenu, tofauti na mapenzi ya sasa hivi tumekutana kwenye daladala au umekutana kwenye bajaji ile tu, yani hujatumia nguvu yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hata kuachana pia inakuwa hivyo hivyo, kwa sababu yule jamani nilikutana naye tu barabarani, fresh ameniacha poa, haina noma, tayari hapo inakuwa haiko.
Mm. Mm. Mm.
Lakini engo kipindi hicho huko kijijini kuna vizia kwenye mti mwanangu, unakata masaa 3 unasubiri mtoto akachote maji.
Eh. Eh.
Imagine penzi la hivyo lazima lidumu siku zote, ila sasa hivi tu umekaa kidogo, umepishana mambo vipi fresh, nikakubalia, siku ya pili mmeachana.
Eh. Hivi kudeti na mtu alafu then koja kudeti na mtu kwanza kujaribisha mahusiano kunapelekeaje mahusiano kuto kudumu kwa muda mrefu tofauti na hapo zamani? Maana unaambiwa zamani ni kwamba unaenda kuoa, maanake wewe ndo utakachokutana nacho ndo hicho hicho, tofauti kabisa na hapa sasa hivi ni kama vile mtu anaenda kununua kiatu, anakijaribu, akiona akimtoshi anatafuta ambacho kinamtosha.
Yeah. Ndio hicho hicho. Basi lazima ukitoka. Ehe.
Sasa wewe unaona kuna nini ambacho zamani walikuwa wamepatia, sasa hivi ni kama vile wanakosea hapo hapo?
Hapo naweza nikasema kwa namna kwa zamani kwanza pia kumbuka kulikuwa kuna desturi kama sisi wa Tanzania, lakini pia kuna baadhi ya makabila sijajua ingalia kwa kwamba hadi sasa hivi kuna baadhi yao, lakini ni kwa uchache sana, walikuwa wanachaguliwa mke kwamba bwana askofu unaitwa unakalishwa pale bwana nyumba ya kina Lecho tumeona pale kuna mtu Kwa hiyo sasa pale wewe tumeshaona sisi tushamfuatilia mtoto ana tabia njema, ana tabia nzuri, ana nini na nini.
Mm.
Hata kama labda ulikuwa upendi, kuna namna ambavyo wewe ukikalishwa na wazazi na nini, umechaguliwa mpenzi, utakapopewa, utakapomuoa, unakuta kila kitu kiko sawa. Ni tofauti na sasa hivi.
Mm.
Huwezi kuambia kwamba askofu umerudi maskani saa hizi mzee anakuambia bwana, nimeshakutafutia mke, wewe kinachotakiwa wewe sasa ni kuoa.
Mm.
Mke ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni tofauti. Kwa hiyo ile pale engo tayari nakupa kama mentality, mpaka wazazi wameona, mjomba ameona, mpaka mama mzazi amenipeleka mtoto.
Mm.
Tayari hapo.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba Zildadi, kujaribisha mahusiano kunasababisha mahusiano mengi kuvunjika?
Kujaribisha mahusiano ya, kwa sababu hautakuwa unajaribisha peke yako.
Ehe.
Unaweza ukapata unajaribisha unasema, ngoja pale nijaribu kwanza nione kama kweli nitaweza kuendana naye.
Watajaribisha wengi.
The way ambavyo wewe unaendelea kubadilisha bado hujaweka msimamo wako, tayari yupo mshikaji mwingine ambaye tayari ashamuona.
Eh. Mm.
Labda yeye mwingine alishajaribisha, yeye akaona hii chaji inanifaa.
Mm.
Lakini wewe ambaye unaona kama mbona kama chaji haipeleki hivi, tayari hapo mnakuwa watu wawili tofauti.
Mm. Ehe. Eh.
Lazima tu utajaribu jaribu sana. Yaani lazima utajaribu, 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 mwisho wa siku ndio hivyo magonjwa.
Unajua nimekutana na moja kati ya memes, unajua kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ikiwa inaonyesha matunda ambavyo yamekuwa yameliwaliwa kidogo kidogo, ni afu akawa anasema kwamba huu ndo mfano wa vijana wa sasa hivi katika mahusiano yao, wanaonjaonja sana.
Yeah. Maembe yale nimeyaona.
Sasa
Hadi akapate lililoiva au embe zuri.
yani hadi kulipata ambao lililoiva inakuwa ni kipengele.
Yeah.
Sasa mahusiano ya sasa hivi yameonekana ni tofauti kabisa na ya hapo zamani. Wewe unafikiri kwamba labda pengine sisi vijana tunakosea nini haswa sasa hivi ambacho inabidi tukirekebishe ili sasa mahusiano pengine labda yanaweza yakawa sawa na mahusiano ya hapo zamani?
Kwanza kabisa kwa vijana wa sasa hivi tunapenda sana kufake maisha.
Mm.
Hicho ambacho naweza nikasema ni kikubwa zaidi ni hicho.
Kwa maana yake wabadilishe hapo.
Wabadilishe kwenye kufake maisha.
Eh.
Kwamba mimi nina ndinga labda kumbe ni ya mjomba, na ndinga labda kumbe ni ya nani, na kaa apartment fulani kumbe umeenda kwa mwanao tu, umempigia simu njoo baby kwa siku ya kwanza amefika pale nini, umeosha umemaliza, baby ameondoka najua kwako kumbe sio kwako.
Ehe. Mm.
Tayari hiyo ni fake.
Eh.
Ukisha yani tayari anaondoka pale najua we askofu anakaa gorofani sehemu fulani hivi na hivi.
Mm. Lakini sasa si hapo ndo nasikia kwamba kuazimana mageto pia inasaidia hata kudumisha ushikaji.
Kudumisha ushikaji upi sasa, kwa mwanao ule kwa mageto au kwa mpenzi wako?
Asa kwa mfano hivi unavyomvimbia, unajua wanawake sasa hivi wanapenda sana pesa, wanapenda mwanaume kidogo ambaye tayari ana jina au kama hana jina basi tayari yuko na pesa.
Yeah.
Ili sasa kuweza kumwaminisha, si lazima kwanza utumie labda pengine mageto ya mshikaji wako kudumisha ushikaji na vitu kadhaa.
Na ndio maana sana nasema moja na hiyo ndio maana sasa ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikasababisha nyie kuweza mapenzi yenu nyinyi yasidumu, kwa sababu akishakuja kujua mnafikiri mtaendelea?
Ehe. Eh. Mm. Mm.
Hamwezi kuendelea.
Eh.
Lakini kitu kingine ni sifa, yani kuwa na mademu wengi.
Eh.
Unajua kuna baadhi ya wanaume pia najua kabisa kwamba mimi nikishakuwa na mademu watatu wanne, mimi ndo mimi.
Mm.
Hiyo nayo ni shida, kwa sababu wewe mpenzi wako anavyojua kwamba tunachoaminiki sisi, kila mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano anachoamini yeye kwa mpenzi wake yuko peke yake, na yeye mpenzi wako wewe anajua kwako yuko peke yake.
Eh. Eh. Eh.
Ingalia kuwa ndio kwa asilimia kadhaa, lakini mimi nachoamini sio kwa asilimia zote, kwa watu wengi, lakini mimi na mpenzi mmoja, na mimi mwenyewe mpenzi wangu mimi namuamini kwamba yuko na, yani mimi kwake niko peke yake.
Mhm. Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Peke yake, ila kama yuko wako na wengine sitaki kuamini, kwa sababu nikishaamini au nikishajua lazima nitaachana naye, na tayari hapo ndio inakuwa ni chanzo cha nini cha kuweza kuachana.
Mm.
Kingine tu ndio hicho kwamba yani ni ile tu kufumba tu macho bwana. Wewe ukishaanza kumfuatilia mpenzi wako, yani kwamba hatua moja mpaka nyingine, na hao wanawake wa sasa hivi kaka, utaumiza sana kichwa.
Mm. Mm. Hivi kwani ile zamani kipindi ambacho watu wanakuwa hawakutani kuonana, yani kukutana tu mara pa hivi, mbona kama ilikuwa ni sawasawa na kuuziwa mbuzi kwenye gunia, yani ni tofauti kabisa na sasa hivi.
Sasa walikuwa
Sasa hivi mbona kama kuna uafadhali fulani hivi?
sasa kipindi hicho unakuwa uonani, mnakuwa mnawasiliana vipi kama hamuonani?
Sasa ndo kama vile ambavyo unafika sawa, umesikia unafika tu nyumbani kwao, mnatoa posa, wewe hata binti umjui.
Au ndio unakaa kwenye unamvizia tu?
Unajua kuna time vijana wa mjini walikuwa wanaenda kijijini kwa ajili ya kuoa, sawa, yaani kwamba mzazi tayari anapiga simu kwamba huku kuna binti inabidi uje kumuoa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo manake hujawahi kumuona, kwa hiyo manake wewe unafika pale kwa ajili ya kuoa tu.
Hujawahi kumuona, humjui.
Umeona? Hii ilisaidiaje?
Hapo kuna namna mbili, labda kama pia wazazi wenyewe wanakuwa wameshakuamini wao, kama wazazi wa yule mtoto ambaye unaenda kumchukua, ni tayari wao wanamjua mtoto wetu kwamba yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Eh. Mm.
Wakaja kwa mzazi wako wewe askofu kwamba bwana, sisi mtoto wetu yuko hivi, ana tabia njema.
Mm.
Unaweza kaambia labda kweli, kwa sababu huwezi kuoa tu, lazima kuna details utapewa kwamba huyo mwanamke yuko vipi.
Yeah. Mm.
Kwa Kwamba wewe unakuwa hujui bwana kwamba ni mweusi, ni mweupe, ni mwekundu, labda ni mrefu, ni mnene. Wewe utakuwa unaambia bwana, nyumba ya kina fulani pale kuna mwanamke mzuri sana na tabia nzuri.
Mm.
Kitu cha kwanza ni tabia wanachoanza kusifia wazazi. Kwamba na tabia nzuri mpaka sisi tumeona kwamba wewe huwezi kumchukua huyu mtoto, itakaa sawa.
Yeah.
Lakini utakapoenda kukutana sana matukio huko ndani, hayo sasa ni ya kwenu. Sisi tushamaliza na nyinyi mshaondoka. Lakini kwa kipindi kile mambo haya kama ya sasa hivi hayakuwepo.
Eh.
Kwa kipindi hiki cha sasa hivi fanya hivyo uone. Yaani uone baba mzazi akutafutia wanawake wa sasa hivi akuchukua kwamba njoo uoe tu kumjui hujamuona.
Mm.
Kaka, utakuja kulilia chooni.
Asa mimi hapo mi ndo hapo panaponiletea ukakasi kidogo kwamba kwa nini zamani iliwezekana na watu wakadumu, kwa nini sasa hivi haiwezekani watu hawadumu?
Ndio maana nakwambia kuna uaminifu kitu cha kwanza, lakini pia mitandao bonge moja la kitu ambacho pia kimeweza kuharibu watu wengi.
Aha, aha. Mm. Yeah.
Zamani mwanamke yeye kupata sifa ya kukujibu wewe, kwani wewe nani, alikuwa anapata wapi?
Eh.
Hana simu ya kwenda kuangalia kujifunza kwa mtu, labda hivi nimeweza kumjibu hivi mume wangu.
Eh.
Hamna.
Mm.
Ilikuwa hamna, ndio maana kwamba utafanya utakuwa tunatulia, lakini kwa sasa hivi au na askofu umeniacha utanifanya nini?
Eh.
Poa, nenda. Mbwa wewe saizi wanatuita saizi mbwa. Unaona? Kwa hiyo tayari yani anakuwa na ujasiri kwa mitandao, lakini pia uaminifu. Watu wengi kwa mapenzi sasa hivi wamekuwa tumekuwa hatuaminiani.
Mm. Mm.
Yaani wewe una mpenzi wako umeondoka labda ni yani hamjakutana ndani ya masaa mawili tayari unaanza kufikiria. Ah, hivi saizi si wapi? Na kule kazini kwake pale kuna wanaume wengi pale anaposhinda pale.
Mm.
Tayari ukishakuwa na hizo tayari humwamini mpenzi wako. Uaminifu pia ukishautoa kichwani mwako, basi hamna kitu ambacho kinakuwa kinaendelea tena.
Mm. Mm. Sasa ulizungumza kuhusiana na masuala ya mtandao ya kijamii kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha mahusiano mengi kuto kudumu.
Yeah. Yeah.
Hivi mitandao ya kijamii sasa hivi ni kwamba inasaidia mahusiano kujengeka au kuvunjika? Sana sana kwa upande wako wewe, kwa experience ambayo uko nayo mpaka sasa hivi.
Kwa sasa hivi vyote viwili vipo.
Tupatie sasa katika.
Kubomoa na kujenga.
Ehe. Ehe.
Kwenye kubomoa nishaiongelea sana.
Hiyo umeshaongea.
Kwenye kubomoa kwamba hivyo watu wanajifunza, lakini pia kwenye kujenga kuna baadhi ya watu sasa wameweza kutumia fursa za hii mitandao kuweza kuelimisha watu.
Mm.
Kuna baadhi ya walimu wengi tu ambao wapo, lakini pia kuna content creators wengi sana ambao sasa hivi wametumia haya majukwaa ya mitandao ya kijamii kuweza kuelimisha watu zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mwingine, unajua watu tumetofautiana.
Mhm.
Ni tofauti mimi nikishika simu labda nikiingia kwenye mitandao ya kijamii na wewe ukiingia, ni vitu viwili tofauti ambavyo wewe unavipendelea kuvitafuta na mimi ni tofauti na wewe unapendelea kuvitafuta.
Mm.
Kwa hiyo sasa kwa engo ya kuweza kuwajenga, kuna baadhi ya watu pia wanakuwa wakiwatafuta watu tofauti tofauti kwenye mitandao kwamba namtafuta fulani labda huwa anazungumzia mahusiano kwa namna moja ama nyingine, labda ni kwa uzuri kwa hivyo.
Mm.
Kwa mtu akiangalia na yeye anakuwa anajifunza kwamba hiki kitu mimi sina na mpenzi wangu labda sijawahi kumfanyia hichi kitu, ngoja nimfanyie tuone kama itatokea utamimi.
Mm. Mm. Mm.
Siku akaja kufanyia kweli, unaunda imo kwamba mpenzi wangu amenifanyia. Unaweza usijiulize, lakini pia ni hiyo hiyo mitandao ya kijamii ambayo pia imekuwa ikiharibu watu wengi, imeweza kusaidia tena pia kumjenga, kujifunza vitu tofauti tofauti kwamba wapenzi wa Facebook wale ambao hawajawahi kukataa wapenzi wa Facebook.
Mm. Wapenzi wa Facebook.
Hivyo. Na lakini pia mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba mtu gani anaweza kujijengea labda imani aweze kumwamini mpenzi wake kama anampenda au hampendi.
Eh. Mm.
Ni vitu tu tofauti tofauti, lakini kwenye mitandao ya kijamii vitu vyote vinaweza vikatokea.
Mm. Mm.
Kikubwa ni kuaminiana. Masuala ya mitandao ya kijamii ni ya mitandao ya kijamii tu. Kule mle watu wengi pia wanaweza kufake off kama nilivyokuambia hapo, kila mtu atafanya hivi.
Yeah.
So anaweza akajifikiria kwamba kumbe mwanamke akipendwa na mume wake lazima afanyiwe hivi. Mwanamke lazima awe anapelekwa KFC.
Eh.
Nimeona kuna KFC, mbona anapelekwa? Mbona mimi sijaipelekwa? Anapelekwa mama ntilie. Au hata mwanangu hata kurudi tu na kipaja tu nyumbani imekuwa ni kasheshe. Tayari ni mtandao wa kijamii huo huo.
Eh.
Lakini kuna uta scroll kidogo kwenye TikTok nyingine unakuta tena kuna mtu anaishi maisha hayo hayo, anajali sijui nini, ana maisha magumu hivi, lakini mapenzi yanaenda.
Eh. Mm.
Kwa hiyo mitandao ya kijamii yani kote kote inabomoa lakini pia inajenga.
Inajenga.
Yeah.
Ila kuna baadhi ya watu unaona ni kama vile ulijali unapungua, eh. Mtu anatumia DMs kwa ajili ya kuweza kumapproach mwanamke.
Yeah.
Hivi ni kama ulijali unapungua kwa mwanaume, si ndio?
Mambo poa, mzima mzima, nani? Ah, yule kaka tulikutana pale Mbezi Beach Makonde. Aha, ndo wewe. Nilikuwa nimevaa cape fulani hivi nimegeuzia nyuma t-shirt yangu na mistari mistari. Ah, poa, nimetokea sana kukupenda.
Eh.
Ah, umenipenda. Ah, nakupenda pia. Mapenzi hayo yanaanza. Hilo penzi haliwezi kudumu sana.
Yeah. Wewe unadhani kwa nini?
Lakini nimekutana ngija ngija papa, nimeshakuona.
Eh.
Bwana, wewe una komwe, una chogo, tayari nimesharidhia kuwa na wewe. Alafu na wewe pia umeshaniona. Kwa hata mboga zinakuja bwana, dada hivi unamtongoza unamtongoza.
Mm.
Hayo inakuwa ni mahusiano mawili tofauti. Ya wewe ambaye nimechukua tu namba ya simu nimekucheck, hapo tayari nimekutamani.
Mm. Aha.
Sijakupenda. Ila nimeshakuona wewe lazima tu tutapenda kwa sababu sisi tunaonana pale vipi. Yaani utaona, unajua ukiwa unamtongoza mwanamke, the way ambavyo unakuwa unamwangalia macho yake, the way mnavyoongea pale, unajua kabisa hapa hapa nishakataliwa hapa hapa au hapa na.
Mm.
Lakini kwenye simu kuna ile don't care.
Eh. Eh.
Anakujibu vibaya, unasema poa tu, haina noma, nitakutana na mwingine. Hivyo.
Ameshapata kaajira baada ya kuona SMS yako.
Sasa.
Anyway, sio mbaya, ndio maana wakatai. Sawa, bila shaka ni kwamba umeweza kupata kidogo hints tofauti tofauti, lakini pia bila shaka ni kwamba umeweza kupata madini bana kutoka kwa mchizi kichizi hapa pamoja na mshikaji wangu Faida kabisa hapa Zildadi kabisa. Bila shaka ni kwamba umeweza kuelewa ni nini ambacho bana kiliweza kusababisha mapenzi ya zamani kuweza kudumu, lakini pia mapenzi ya sasa kwa nini hayadumu. Bana, chanzo kikubwa ikiwa inasemekana kwamba mitandao ya kijamii ndiyo imesababisha mahusiano bana ya sasa hivi kuto kudumu, kwa sababu watu wanalinganisha mahusiano yao bana na mahusiano yao na watu ambao wanakuwa wakiwaona mitandaoni. Ni upi mtazamo wako kwa muda wa burudani kutoka kipande chochote ambacho upo right now? Bana, kwa nini mahusiano ya zamani yalikuwa yanadumu, ya sasa hivi hayadumu? Dropisha comment yako kwenye anja comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.
Noma sana.